Jumapili ya tarehe 23 mwezi wa pili 2020 ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mzalendo likipambwa na habari kubwa inayosema Morrison yamemkuta. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Usajili, Mgana huyo alisajiliwa kipindi cha dirisha dogo mwaka huu. Twiga Stars kiwango. Tefa wachokoza TFF. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Sterling amuibua Guardiola. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Yanga Coastal kazi ipo leo Mkwakwani. Na gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema ligi kuu, mambo matatu yabeba ndanda ligi kuu. Mtanzania ng'ara amchapa Mlibya. Ni gazeti Mwananchi. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa inayosema Imael Mgunda, nani atakuwa mnyonge leo? Hilo ni swali. Na habari nyingine nasema mwanasheria wa Man City analipwa milioni 59 kwa siku. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Morrison Yikpe wapewa onyo Tanga. Gazeti Tanzania Daima lenye likipambwa na habari kubwa inayosema Morrison matatani. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na leo tena sare? Hilo ni swali. Na habari nyingine nasema Twiga Stars heshima UNAF. Lulu Mapunda kuja na laana. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Mkwasa ashtukia mkono wa Simba, Morrison apelekwa kamati ya nidhamu. Leo Jumapili saa 10 kamili jioni, Coastal Union versus Yanga, uwanja wa Mkwakwani. Premier League leo Jumapili, Arsenal versus Everton saa 1:30 usiku katika dimba la Emirates. Mwe mwe mwe, huyu Luis balaa. Yanga yavuta mfungaji bora Kongo. Na habari nyingine nasema LeBron Giannis wakabana ko NBA. Dogo wa Man United aliyetuma barua Liver. Premier League, Manchester United versus Watford, Old Trafford, dimba likichukua watazamaji 74,479. Mtanzania atinga 16 bora Afrika. Na ukurasa wa mwisho gazeti unapambwa na habari kubwa unasema mweupe Mourinho hana tena maajabu, ateswa na Lampard nje ndani. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 7, Bayern na pauni 75 milioni mkononi kumng'oa Firmino. Gazeti Sport Extra Jumapili lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema kimenuka, Yanga yastukia mchezo mchafu, yabadili mbinu juu kwa juu, yaipa Simba dakika 360. Biashara imekwisha, Simba Sports Club sasa uhakika kucheza CAF. Molinga anateseka Yanga Sports Club, Samatta ashindwa kuibeba Villa ya chapa 2-0. Pascal Wawa ana siri nzito Simba Sports Club, ni siri gani hiyo? Basi nunua gazeti lako hili la Sport Extra Jumapili uweze kujua kwa undani zaidi. Na kabla basi ya kuondoka, tutazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo. Hapa katuni ya kwanza tunaye huyu Wakudata. Wakudata bwana ana mwanafunzi hapa amebeba begi lake ama sanduku lake wakielekea shuleni. Huyu mwanafunzi anamwambia Wakudata, "Anko, naumwa njaa." Wakudata anamjibu anamwambia, "Kwa hiyo nikupeleke hospitali?" Huyu mwanafunzi anasema hapana. Sasa utapona vipi? Aya, na katuni nyingine iko katika gazeti hili la Mtanzania ikiwa ni katuni ya Mzee Baba. Mzee Baba hapa yuko na mke wake. Mke wake anamwambia, "Yaani mume wangu na leo umelewa tena?" Mzee Baba anajibu anasema, "Eh. Lakini jana si uliniambia umeacha pombe?" Mzee Baba anasema, "Ndiyo, niliziacha pale baa. Sasa nimekwenda kuzinywa leo." Basi katuni hiyo ya Mzee Baba ndio inahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumapili tarehe 23 mwezi wa pili 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Jumapili njema.